Bwana asifiwe sana mwenzangu. Tujumuike pamoja katika neno la Mungu hadhuri ya leo. Ningependa tuweze kuendelea na mafunzo yetu kuhusu hatua za kujiweka tayari ili tuweze kuingia katika mji ule wa mbinguni. Siku ya leo ningependa tuweze kuendelea kujifunza kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Lakini kabla tujaendelea na kusikia neno la Mungu, ningependa tuweze kuomba pamoja. Mungu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya wakati huu ambapo umetupa nafasi ya kusikia neno lako. Bwana wa majeshi, tunakuabudu, tunaungama dhambi zetu, tusamehe. Tupe ufunuo wa neno lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Siku ya leo tutaendelea na kujifunza hatua za kujiweka tayari ili kuweza kuingia katika mji wa mbinguni. Nilikufundisha mambo mawili, hatua ya kwanza na ya pili. Nataka kukukumbusha hatua ya kwanza ilikuwa kutunza wokovu wako. Na kulingana na mahali ambapo tulisoma mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Haleluya! Kwa hivyo ni lazima kama unataka kuingia mji ule wa mbinguni uwe na wokovu ambao ni tiketi yako, ni kitambulisho chako kitakachokuwezesha kuingia mbinguni. Jambo la pili ni upendo wa kweli. Mahali ambapo tulisoma, Biblia inaendelea na kusema hivi: na kila mtu hampendaye mwenye kuzaa hampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Hapo Biblia inafundisha mambo mawili: kumpenda mwenye kuzaa ambaye ni Mungu, na pia kumpenda yule amezaliwa na yeye ambaye ni ndugu yako, dada yako. Hivyo lazima tuwe na upendo wa kweli, vertical love na horizontal love. Na hatua ya tatu, kulingana na mahali ambapo tumesoma, nitakuletea sasa, ni kuhusu kushinda ulimwengu. Tusome neno la Bwana katika mstari wa 4 hadi wa 5. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Mahali hapo ambapo tumesoma, Biblia inatupatia hatua ya tatu ambayo wewe kama Mkristo unayenitazama ni lazima umakinike sana katika hiyo hatua. Ni lazima uushinde ulimwengu. Neno ulimwengu ni neno nzito sana katika Biblia na inaleta maana tatu katika Biblia. Maana ya kwanza tunaiona katika mstari wa kwanza mlango wa kwanza kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hivyo maana ya kwanza ya neno dunia ni nchi, hii dunia ambayo tumekanyaga. Maana ya pili tunaipata katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Kwa hivyo maana ya pili ya neno dunia ni mwanadamu. Mungu alipenda mwanadamu. Maana ya tatu ya neno dunia tunaipata katika mahali ambapo tumesoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari wa 15, na inamaanisha evil systems of Satan, ama mivumo mibaya ya shetani kama uasherati, ulevi, na kadhalika. Hivyo neno dunia katika lugha ya Kigreek ama Kiyunani inamaanisha cosmos. Hiyo ndiyo etimolojia ya neno cosmology. Hapo mpendwa ndugu yangu, kulingana na maana yake neno ulimwengu ama dunia, mwandishi anatuletea maana asili ambayo alikusudia ili msikilizaji ama mwenye kusoma haweze kuelewa. Alidhamiria ili wewe uweze kujua kwamba Mungu anataka tushinde mifumo mibaya ya kishetani. Hii mifumo mibaya ya kishetani kulingana na kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 16 ni mambo kama tamaa za mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Bwana Yesu haweze kubarikiwa. Amen. Tunapoendelea tunajiuliza swali hili. Tutashinda kwa sababu gani kulingana na mahali ambapo tumesoma? Jambo la kwanza, tutashinda kwa sababu tumezaliwa na Mungu. Ukiangalia katika mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Hivyo Biblia iko wazi kabisa kwamba yule mtu ambaye amefanyika kuwa mwana katika ufalme wa mbingu hako na uwezo wa kushinda mifumo mibaya ya shetani. Mifumo mibaya kama Illuminati, mifumo mibaya kama Freemason, mifumo mibaya kama dhambi, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima na tamaa ya macho. Mungu ametupa uwezo wa kushinda kwa sababu tumefanyika wana katika ufalme wa mbingu. Haleluya! Sababu ya pili ambayo itatusababisha sisi pia kuwa tunashinda ni kwa sababu Yesu Kristo anaishi ndani yetu. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 mstari wa 33, Biblia inasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndugu yangu unayenitazama, sema haleluya, kwa sababu Yesu Kristo aliushinda ulimwengu, alishinda dhambi katika msalaba, alishinda mauti msalabani, na ni yeye ambaye ni mshindi wa washindi. Na kwa yeye Yesu Kristo tunapata kushinda, kwa sababu anatuwezesha kwa mambo yote na kwa sababu ako ndani yetu. Haleluya! Jambo la tatu ambalo litakuwezesha kushinda mifumo mibaya ya shetani ni kwa sababu Roho wa Mungu yu ndani yetu sisi ambayo tumeamini. Katika Biblia kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Haleluya! Roho wa Mungu, tunapozaliwa na Mungu, Roho wa Mungu huja ndani yetu. Kama wewe mtazamaji unaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, basi unaye Roho wa Bwana ndani yako, na huyo Roho anakuwezesha kushinda tamaa za mwili na mifumo mibaya ya kishetani. Haleluya! Basi siku ya leo, kabla sijatamatisha neno la Mungu, wacha nikupatie a wise saying. Ukikosa, ndugu yangu, dada yangu, kuona mbali, utajipata umeingia kwa shimo. If you lack foresight, You will eventually find yourself in a ditch. Tumekaribia sana siku ya kuja kwake Yesu Kristo. Mambo yamebadilika kabisa. Things might never be the same again. Hata wewe unaangalia unaona kweli mambo yamebadilika. Siku ya leo niruhusu nikutangazie ya kwamba Yesu anakuja hivi sasa. Jiandae kwa ajili ya kunyakuliwa na Yesu Kristo. Kumbuka hatua tatu za kujiweka tayari ili kuweza kuingia katika mji ule wake Baba. Hatua ya kwanza tumesema ni wokovu, utunze kabisa. Hatua ya pili tumesema ni upendo. Umpende Mungu kwa moyo wako wote, umpende Mungu kwa roho yako yote, umpende Mungu kwa akili yako yote, na umpende jirani yako, ndugu yako, dada yako kama vile unavyojipenda wewe. Na hatua ya tatu na ya mwisho ni lazima tuushinde ulimwengu, yaani tuushinde mifumo mibaya ya shetani. Haleluya! Nakutakia mema, ninakutakia kujiandaa kwema, kwa sababu Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Wewe unayenitazama unasema kwamba nimeamini neno la Mungu na siku ya leo nitapeana maisha yangu kwa Yesu. Omba hivi: Bwana Yesu Kristo, naja kwako, ninaamini ulikufa kwa ajili yangu na ukafufuka. Ninakukaribisha moyoni mwangu, ninakukiri kama Bwana na Mwokozi. Katika jina la Yesu ninaamini. Na wewe unasema ningependa pia kuwa tayari kwa ajili ya kunyakuliwa na Yesu. Omba hivi: Bwana Yesu, nakukaribisha moyoni mwangu, nisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako, niweke tayari kwa ajili ya kunyakuliwa na wewe. Kwa jina la Yesu ninaamini. Ndugu yangu mpendwa, tuombe pamoja. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo tumesikia. Ninakushukuru kwa ajili ya ufunuo wa neno lako. Asante Bwana wa majeshi. Ninamwombea msikilizaji ambaye ananisikiliza, ambaye ananitazama. Yesu Kristo, ukamtembelee, ukamponye yule mgonjwa, ukafungue yule mateka kwa jina la Yesu, ukambariki yule ambaye ameamini neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Siku njema, ubarikiwe na Mungu. Neno iendelee. Amen.